Introducing the newest member of the Standard Group family.
It's been a wait, but the Standard Group radio station is finally here as its logo and name was unveiled to the public. The radio station, which is set to set the pace in the niche market, will broadcast purely in Kiswahili to appeal to the majority of Kenyans who prefer the national language to English.
As a company, we will be able to expand our level of influence to reach the several millions of audiences that listen to radio.
And many would ask why the name Radio Maisha and the slogan Skiza Uone.
Kila kitu tunachoshughulikia kama wanahabari kinahusu maisha.
Hakuna radio ingine unaweza kasikiliza na uone. Hii radio itakuwa radio ya kwanza kuonyesha ukisikiliza.
Led by its sister stations KTN and the Standard newspaper, Radio Maisha will not just be for entertainment, but will be informative and educative.
Na sisi kama gazeti la Standard ama chombo ya KTN ama Radio Kesho, tumesema wale wote wanasema ndio watapata sauti kwa gazeti yetu, na hata wale wanasema hapana pia tunapatia nafasi, si ndio? Lakini tunajua jambo moja, mwishowe sisi wananchi wote tutaamua hii katiba itaelekea wapi.
Radio hii ikija, Wakenya kule kwao ni habari nzuri sana. Nafikiri muda wa watu kuwapotosha Wakenya, kwa mfano tukiingia katika mjadala wa katiba, wa kusema kwamba watu watakuja kutupotosha umekwisha. Ikiwa tunachambua katiba, tunaichambua kifungu baada ya kifungu na kusema ukweli.
In a separate function held at the Standard Center, Deputy Chair of the Standard Group also launched a national health insurance fund for its newspaper vendors across the country.
NHIF ni ya familia, ni kadi ya familia. Kila mtu kwa hiyo family inaweza tibiwa ukitumia hiyo kadi.
The government needs to give sufficient incentive to support the cause of NHIF endeavors to finance and mobilize resources for the purpose of paying for insurance, medical services for our people.
The fund is meant to help the vendors and their families invest in better healthcare. Catherine Omwando, KTN Prime.